Yeah, welcome back again to DNTV. My people, this is breaking news. At Namanga border point, that is the border of Tanzania and Kenya, kumeweza kuwa na kizaazaa baada ya polisi kunasa basi la kampuni ya Kidia One lililosafirisha nyoka aina ya chatu. Before we continue, let's check this video.
Sasa mnakimbilia wapi?
Rudi nyuma kidogo.
Rudini nyuma huko hata kama mnapiga.
Hiyo ni nini?
Solex.
We, nani, hebu tupige picha tukirudi nyuma tafadhali. Songeni nyuma. Songeni nyuma tafadhali.
Sawa.
Haya. Unaona ni wanyama wa
Ni kweli ni pori.
Irau, songeza hao watu.
Watu wasonge nyuma. Egira lukungu lakini kujua.
Sasa mtaambiwa namna gani? Songeni nyuma kidogo.
Imagine nilikuwa kwa basi.
Songeni nyuma huko.
Yeah, my people, this is not the first time kuona basi la kampuni la Kidia One kupatikana na makosa pale Namanga border point, my people. Na according to my opinion, naweza sema manze, the bus company iweze kuimprove kwa sababu inaweka wananchi kwa shida, my people, kama hao dereva na makanga ambao waliweza kuwa arrested today hawana makosa, my people. Mizigo iliweza kuletwa wakaingisha, my people, na wao kazi yake tu ni kudrive hadi pale Nairobi, hawakuwa wanajua nini ambayo iko kwa mizigo, my people. And so manze, it's so sad kuona vitu kama hizi zinaingia Kenya, lakini the police in Kenya wako na nguvu, au sio? Subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below. Tupatane.